Mwezi wa Disemba unavyopiga hodi, kwa Wakenya wengi huu ndio wakati mwafaka kwao kujumuika na jamaa na marafiki katika sherehe mbalimbali na kupata kupumzika baada ya kuwa na shughuli chungu nzima mwaka wote. Jinsi ambavyo wengi wanavyosubiri kwa hali na mali msimu huu, kuna wengine nao ambao wanajiandaa kujipatia riziki kwa njia ya mkato kwa kutumia mbinu zisizokubalika kijamii na kwenda kutenda uovu na hata wengine kutumia wizi wa mabavu.
Kule nakaa hapa Nairobi, nimewahi kushambuliwa na wakora kwa njia hii ya Mbagathi Way, karibu na Kenyatta Market, karibu na Ngumo Estate. Sasa mtu akikuja saa kama saa mbili, saa 12:30 kuanzia wakati huo, hiyo njia inakuwa haina usalama kamili. Ukipita mara mingi wamama wamenyang'anywa vibeti, wanaume wamepigwa.
Nimekuwa na experience tatu. Experience ya kwanza ilikuwa 2007. Ilikuwa mwendo wa saa 1. Nilikuwa natoka shuleni karibu na hapo karibu na High Rise na Akila. Nafikiri walikuwa wamejificha hapo kwa bush. Sasa nikitembea ili niingie kwa compound, nikashtukia tu watu wametokezea, wakanishika shingo. Sasa of course ilibidi ni comply kwa sababu hujui ni nani, lakini nikafikiria tu nikaona kumbe hawa ni wezi.
Kwao Carol Okech na Lilian Chumba ambao ni marafiki wa dhati, wao ni miongoni tu mwa baadhi ya Wakenya ambao wamewahi kushambuliwa na makundi tofauti ya vijana kwa zaidi ya mara moja mtaa wanamokaa na kuporwa mali yao yote huku wakiwa wameshikiwa bunduki.
Saa zingine unakutana na mtu akai kama mkora, watu decent, vijana tu, unafikiria labda mnataka kupitana, na saa hiyo anakwambia leta ama lala chini, anachukua kibeti yako, wanakushambulia tu.
Magenge tofauti yamechupuza kuhangaisha Wakenya wasiokusudia, kwani wengi wamebuni njia mbalimbali na hata kujifanya wasafiri kwa kuwategea wananchi katika vituo tofauti vya mabasi au matatu, kuwahangaisha wale wanaoshuka katika vituo hivyo kati ya saa 12:30 jioni hadi saa 2 usiku wakitumia bunduki na silaha zinginezo na kuwapora mali yao.
Huwezi waona, unatembea, unakutana na watu pia wanatembea kama wewe, unafikiria wanaelekea nyumbani kama wewe. Alafu ukiwakaribia wanatawanyika. Alafu wanakuambia lala chini. Wanatoa bunduki na huwezi assume kama ni toy gun ama ni bunduki ya ukweli. Kwa hivyo una surrender tu.
Jambo la kushangaza ni jinsi ambavyo magenge hayo mengi yakiwa na vijana na hata wengine sasa wanawatumia kina mama wakongwe na hata wasichana wasioweza kudhaniwa na yoyote kuwa wahalifu kwa kuwadhulumu wananchi.
Tulikuwa tu tunaongea, tukaona vijana wanatokea kule, vijana wanne hivi, vijana wamevaa vizuri. Sasa hata hatunge tarajia kwamba watatushambulia, lakini tulishtuka tu wameanza wametuattack huku na huku, wakaturusha kwa mtaro nini nini, wakachukua vibeti, masimu.
Magenge hayo sasa pia yamebuni mbinu za kuharibu mataa yanayowekwa kando kando mwa barabara ndiposa kuwe na giza, mandhari kabambe kabisa kwa wao kutekeleza uovu wao.
Huwa hawajali kwa sababu hapo ni barabara. Hawajali mahali utaanguka, gari hata inaweza ikakukanyaga. Ni mahali riski sana, wamezoea hiyo barabara na nasikia ni hiyo barabara yote kutoka Tuskys ya T-Mall mpaka juu.
Barabara ambazo kwa sasa zimekuwa hatari kwa wale wanaotumia vituo vya mabasi au matatu ni pamoja na barabara za Mombasa Road, Uhuru Highway, Mbagathi Way, Lang'ata Road, Waiyaki Way, Museum Hill Roundabout, Jogoo Road, Outer Ring Road na City Mortuary Roundabout. Katika barabara yenye magari mengi ya Mombasa, eneo nzima la kutoka Bellevue hadi kiingilio cha kuingia South C, kisha hadi mzunguko wa uwanja wa Nyayo, kuna kundi moja ambalo linawanyanyasa wananchi kwa kuwapora mali yao kwa kutumia bunduki.
Kijana mmoja alituonyesha bunduki. Sasa vile tuliona bunduki, of course tuliogopa na wote tukasurrender. We were like whatever they wanted, tukasema wachukue tu.
Nayo barabara ya Lang'ata kwenye mzunguko wa Tuskys Supermarket na kisha barabara ya Mbagathi, eneo la karibu na Kenyatta Market na hospitali ya wanajeshi ya Forces Memorial. Hali kadhalika kuna kundi linalohangaisha wananchi kwa kutumia bunduki hasa siku za Jumatano na Alhamisi. Eneo la makaburini karibu na mzunguko wa Uhuru na Bunyala pale alipopoteza maisha yake rubani mmoja wa ndege na pia mwanamke mmoja kubakwa hivi majuzi. Kuna kundi lingine pia ambalo hujificha mahala hapo kuwahangaisha wananchi. Eneo lingine ambalo kuna kundi ambalo limejitokeza kuwahangaisha wananchi ni kwenye mzunguko wa Museum Hill, kutokana na magari mengi kupunguza mwendo kutokana na kinga za kudhibiti mwendo. Wananchi wanapaswa kujihadhari mno na maeneo hayo na mengine hasa wakati wa usiku. Makundi hayo sasa pia yameanza kulenga maduka makubwa ya ujumla, yani supermarkets. Bila shaka ni visa ambavyo vinazidi kukithiri zaidi kila uchao. Wakenya wengi wanaporwa mali yao kiholela na vijana ambao wanatumia bunduki na mbinu zingine tofauti. Jinsi ambavyo tunaelekea katika msimu wa Krismasi, idara husika hatujui ni mikakati ipi ambao inachukulia ili kuhakikisha kwamba usalama wa Kenya unadumishwa. Charles Ochieng', KTN leo Jumapili.